E bana, unajua hili ni jambo ambalo linafurahisha sana, na jambo hili pengine ni zuri sana kwa timu fulani, lazima watafurahia kweli taarifa hii hapa ambayo inaonekana hapo. Unajua asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz alipokuwa na Zari the Boss Lady kipindi kile alikuwa anapendeza sana, alikuwa ni mtu ambaye nyota yake inang'ara sana na vitu kama hivyo, lakini alipoingia kwa Tanasha Donna kuna vitu ambavyo Tanasha Donna alimbadilisha Diamond Platnumz. Kwanza kabisa alifanya Diamond Platnumz anyoe kabisa zile nywele zake, na baada ya hapo Diamond Platnumz akawa ni mtu wa suti tu, akawa ni mtu very smart na vitu kama hivyo. Lakini nyota ya Diamond Platnumz kipindi kile ni kama ilififia kidogo. Watu wengi walisema kwamba Tanasha Donna ni kama alififisha nyota ya Diamond Platnumz kuanzia mwaka 2018 mwishoni pale hadi mwaka 2019 20 pale ambapo Tanasha Donna akasema hapana, itabidi ni kuache Diamond Platnumz uendelee na maisha yako. Na baada ya hapo moja kwa moja msanii Diamond Platnumz akaendelea na Zuhura. Zuchu na Diamond Platnumz walianza 2020 hadi 21 pale, hadi sasa hivi ni zaidi ya miaka mitatu minne Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wako pamoja. Na of course mwanzoni kabisa penzi hili lilipokuwa linaanza, kuna baadhi ya watu wakasema Zuchu ni kama anaififisha hivi nyota ya Diamond Platnumz, lakini ni mtu ambaye ni kama alikuwa anafanya Diamond Platnumz asijipende sana kimuonekano na vitu kama hivyo. Unajua kuanzia Diamond Platnumz aanze kudeti na Zuchu ndo hivyo sasa hivi unaona kwamba anasuka nywele, mtu ambaye sio kama ana muonekano mbaya, lakini sio kama ana muonekano smart pia. Sasa watu wengi wanasema sasa hivi Zuchu itabidi amwachie mwanamke ambaye anaweza kumjali vizuri kabisa Diamond Platnumz, akawa ana muonekano smart, akawa anapendeza, lakini pia nyota yake iweze ikang'ara zaidi. Unajua kiukweli kabisa 2017 enzi zile ambazo Diamond Platnumz alipokuwa na date na Zari, utatambua kabisa kwamba kipindi kile Diamond Platnumz alikuwa na nyota hatari sana, alikuwa ni mtu ambaye anakubalika sana, alikuwa anatoa ngoma kali kipindi kile. Watu wengi wanasema kipindi cha Zari ni kipindi ambacho Diamond Platnumz aling'ara haswa. Sasa kuna hii hapa video imemuonesha Diamond Platnumz akiwa ofisini hapa, na watu wengi wanasema ukitazama sasa hivi furaha ambayo Diamond Platnumz aliyokuwa nayo na namna ambavyo anang'ara, ni wazi kabisa ni kama penzi limenoga yeye pamoja na Zari the Boss Lady. Hapa ukitazama vizuri hapa video utaona msanii Diamond Platnumz hapa ni kama alikuwa na chat, na watu wengi wanasema hapa anawasiliana na Zari. Ndio maana sasa hivi ukimtazama vizuri kabisa amevalia nguo nyeupe, amependeza, amekuwa smart. Basi moja kwa moja watu wengi wanahisi hii ni dalili na ishara ya Diamond Platnumz pamoja na Zari kurudiana, kwa sababu ni mara chache sana kumkuta Diamond Platnumz ana chati au akiwa na mudi nzuri kama hivi ambavyo anaonekana hapa. Hivyo Watanzania wanasema pengine penzi limenoga hapa, pengine alikuwa anawasiliana na Zari the Boss Lady. E bana, hii ni taarifa nzuri sana kwangu. Of course mimi natamani sana siku moja kuona kwamba Diamond Platnumz amerudiana na Zari, na hii haimaanishi kama sipendi penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. E bana, tukutane hapo chini. Utaandika hapo chini comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.